UKOMBOZI DHIDI YA DAMU YA UKOO, deliverance from the clan bloodstream. Tutasoma kutoka katika kitabu cha Kutoka. Pointi yangu kubwa ilikuwa ni Mungu amelipigia muhuri neno alilolisema ya kuwa yeye ni Mungu wa Waebrania, kwamba Mungu amepigia muhuri neno alilokuambia yeye ni Mungu apigae ngurumo kwa wakati wako. Sasa nataka turuke moja kwa moja tumalizie kwa siku ya leo mahali ambapo siri imefichika niliyotaka kukufichulia ya ufunuo mzima. Sura ya 12. Sura ya 12. Tutaanza na mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Halafu tutaruka tutakwenda mstari wa 12, tutasoma mmoja tu. Na baada ya hapo tutaruka tutakwenda mstari wa 21 mpaka wa 33, na ndio tutakuwa tumemaliza nitakapoweka siri kubwa hapa sasa. Nataka uzisikilize hizi zenye ufunuo huu mkubwa. Narudia tena mistari kwa sababu kama mmenielewa. Sura ya ngapi tunasoma?
Ya 12.
Ya 12, kitabu cha Kutoka. Tutaanza mstari wa 4 mpaka wa 6.
Wa 6.
Tutaruka. Tutaenda mstari mmoja tu wa 12. Tutaruka, tutakwenda mstari wa 21 mpaka wa 33. Tutamaliza pale, tuteke baraka zetu zote zilizosalia. Leo kila kile ambacho adui amekuwa akidai kwamba pamoja na hiyo ngurumo yako lakini hiki sikupi, leo atakupa. Na nataka usikilize hilo neno kwa makini na ulipokee vivyo hivyo kama ambavyo nimekuletea. Tusome, tuanze pale mstari wa 4.
Kutoka 12 mstari wa 4.
Ndiyo.
Na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwanakondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwanakondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu.
Ndiyo.
Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo.
Mstari wa ngapi tunaenda? Wa 5. Huo ni wa 4. Hapo najua hamjaelewa kitu. Sasa nataka kuunganisha hilo somo ili muelewe. Maanake vimekuja vitu viwili, ni kama umemaliza kitu fulani afu kinakuja kingine ghafla uelewe uko wapi. Sasa uko tayari nikufunulie? Sema mapigo 10.
Mapigo 10.
Nimeona miujiza ya mapigo yote 9, sasa bado muujiza
Nimeona miujiza Sasa bado muujiza Wa pigo la mwisho.
wa pigo la mwisho. Baada ya Mungu kuwa amemwagiza Musa aende kwa nani? Kwa Farao. Mapigo yote 9 yameonekana, lilibaki pigo hili moja. Pigo ambalo lilimfanya Farao awaachilie wana wa Israeli watoke. Kuna baadhi ya vibano shetani haachilii, lakini kuna kibano kikipigwa anakuambia sasa uko wapi? Chukua bwana na hii usiniletee balaa. Kwa wote sasa ambao vitu vyao vilikuwa vimebakia kukamilika, mimi ni Nabii GeorDavie. Neno ambalo Mungu amenipa ni la ukweli na ni hakika. Lazima katika pigo la mwisho la adui, lazima muujiza wako uachiliwe uje kwako. Haleluya, haleluya. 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 Haleluya, haleluya. Lazima muujiza uachiliwe. Lazima muujiza uachiliwe. Lazima muujiza uachiliwe, na wakati ni sasa. Hapa leo hatungoji kesho wala wiki ijayo wala wiki nyingine. Neno limekuja wiki hii. Package yetu iko katika wiki hii ya muujiza wetu uliobakia.
Kila kilichokuwa kimesalia, kila kitu ambacho kimekuwa na tabia ya kujirudia rudia, Mungu ameshakuahidi kukiachilia, kukuachilia. Yaani kwamba adui anakuachilia kwa kauli ya neno hili, na hata thubutu kuendelea kukishikilia. Hawezi kukushikilia. Hapa ndipo ninapotaka kumalizia sasa, ambapo ni pazuri hasa. Nataka ukamate hapa. Farao au adui yako yoyote, iwe ni kitu chochote kinachojirudia rudia katika ile bloodstream, yani katika hali ya ukoo, nafananisha kitu hicho leo kama Farao. Ameshuhudia shuhuda zako zote Mungu alizokutendea, miujiza yote 9 kupitia upako huu, lakini bado ameshikilia kitu hiki kimoja. Sharti leo aachilie. Na ninatamka kwamba leo haitasikiwa hofu tena katika jambo hilo maishani mwako. Katika pigo la mwisho Mungu aliagiza ya kuwa ametoa tenda kwa yeye auaye, aje auwe kila mzaliwa wa kwanza katika Misri. Na kwa sababu wana wa Israeli walikuwa Misri, na wao pia jambo hilo lingewakuta, kwa sababu ni swala la ardhi. Neno ardhi ndio lile lile nilokuambia, kitu kinachofuatilia. Huwezi kuepuka kama uko juu ya ile ardhi. Huwezi kuepuka kama uko kwenye damu ya ukoo ule. Unaweza kwenda Marekani ukafanya shughuli zako zote, lakini ukaona huna maendeleo ya ziada kutokana na damu ya ukoo. Nimewahi kushuhudia mtu ameenda Marekani, amekaa miaka 10, amerudi nyumbani na begi moja. Begi tu. Na huku nyumbani aliacha familia yake, wakahangaika wote mpaka wakapotea. Lakini amerudi kaja na begi moja. Anauliza, familia yangu hivi itakuwa wapi? Itakuwa wapi familia yangu? Haishikiki, haipo. Mama hayupo tena, 50 zake. Watoto nao hawajulikani wako wapi. Unajua ni nini hiyo iliyomsumbua muda wote miaka 10? Damu ya ukoo. Lakini alipoenda kule ameona miujiza, ameona watu wakifanyiwa miujiza, alikuwa kwenye ibada, alikuwa kwenye huduma, sijui wapi huku na huko. Aliona miujiza yote 9 mingine. Lakini muujiza mmoja wa 10 hakuwahi kuona. Kwa hiyo kwa sababu wana wa Israeli walikuwa katika ardhi ya Misri. Ardhi ya nini? Misri. Kama kulikuwa na mzaliwa wa kwanza kati yao, lazima naye angekufa kwa kauli Mungu aliyoitoa katika pigo lile. Ili asife, ili wauone muujiza, Mungu aliwapa ujanja wa kufanya, siri ya kufanya. Biblia inasema hivi, siri za Bwana. Hey. Malizia wewe unayejua Biblia. Na wasikia watu wengine wanasema lakini hawajisemi kwa sauti. Sema tena kwa sauti. Siri za Bwana ziko kwao wamchao.
Ziko kwako. Na leo hii nakufungulia siri hiyo sasa. Mwingine anaweza kusema nakimbia naenda Urusi, nikaishi Urusi kwa sababu kwetu kuna shida, lakini nakuhakikishia kama kuna blood stream au line inayokufuatilia hauwezi kufanikiwa. Hiyo damu ya ukoo huwezi kuvunjiwa na mtu, unaivunja wewe peke yako kwa kuwa umesikia agizo la nabii. Na leo hii nitakapotoa agizo utaivunja wewe peke yako ya kichwa chako. Halafu nitakupa agizo, utampa agizo mtu yeyote aliye katika ardhi yako, yani iwe ni nyumbani, ndani, nje, au ardhi yako popote ambapo unaimiliki. La sivyo ukitembea katika ardhi yako utakuta vifo mbalimbali, sio vya mtu kufa, lakini vitu ambavyo havipendezi. Leo nataka nikuvushe hapo sasa. Ndio maana unaweza kuona mtu amesoma sana, ana degree zote, lakini kazi hapati. Hujawahi kusikia? Au kila akiwekwa cheo fulani anateremshwa. Damu ndio muujiza peke yake sasa naotaka kukuvusha leo. Kama uko tayari leo, ni leo tu utaupokea muujiza huo na utakuwa na furaha katika siku zako zote. Hutakuwa na hofu tena. Ngoja niwaambie kitu. Upendo wa Mungu ni bure kwa kila mtu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Upendo wa Mungu ni, lakini baraka za Mungu zina gharama. Ukitaka kuvuka, kupanda ngazi, kuna gharama katika baraka za Mungu. Ndio maana Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Ni rahisi kuomba, watu wanaomba, haiishii hapo. Ukishaomba inakwambia tafuta nanyi mtaona au mtapata, yote ni moja tu. Lakini haishii hapo. Ukishaipata kwamba ndio hii hapa, anamalizia kusema bisheni nanyi mtafunguliwa. Tatizo ni kwamba watu wanaomba, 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 wanabaki hapo, wanageuka, wanaondoka. Hawaendi hatua ya pili ya kutafuta. Iko wapi niliyoiomba? Akipata hii hapa, anasema njoo uone hii hapa Mungu aliotuonyesha ni hii. Anaishia kusema tu hii hapa. Umeona muujiza wangu ufuatao? Hii hapa. Tumeshaiona hii. Lakini abisha. Sasa ukibisha utafunguliwa. Lakini utakapofunguliwa jiandae, unaweza kukutana na mtu mwenye nguvu kuliko wewe. Atatoka ndani. Ndio lile somo nilowaambia, lazima umtie nguvuni kwanza ndipo uingie umiliki kilicho chako. Kwa hiyo unaweza kuomba, lakini kuna gharama ya kutafuta, kuna gharama pia ya kubisha. Neno la Mungu pia linasema, tazama na simama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu nitaingia kwake. Sasa angalia, hivi vitu viko viwili. Kwanza kuna wewe kuomba, kutafuta, Kubisha. Kwa hiyo kumbe wewe uko nje unabisha, Bwana nifungulie, na yeye yuko naye ndani, ndani nje, nje ndani, ndani nje, nje ndani, naye anasema mtu akiisikia sauti yangu na mimi nagonga. Wewe uko huku na wewe nje ndani, na yeye yuko huku. Kwa hiyo kuna gharama. Yeye anasema mtu akiisikia, lakini na wewe unagonga. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini na yeye anasema mtu akiisikia, kumbe tatizo ni yule amekazana anagonga, lakini naye anasema mtu akiisikia. Wengi ni wazito kusikia. Anasema nitaingia. Now, mtu anayegonga na wewe unagonga, ikatokea mmefungua mlango kwa kumbe ni wewe. Ndivyo muujiza utakavyokuwa kwako leo. Haleluya. Ndivyo muujiza utakavyokuwa kwako leo. Kabla sijamalizia nitawapeni mfano. Mtu mmoja alijenga nyumba, akasema, Yesu, umenipa utajiri, katika vyumba hivi 10 nilivyojenga, chumba kimoja cha kwako. Akamwekea Yesu chumba kimoja. Akamwambia, hiki chumba utakuwa unakaa huku, kila nikija kufanya maombi utakuwa huku ndani. Hivi vyumba 9 vyote vya kwangu, mimi nitafanyia kazi zingine. Kwa hiyo nimeshatoa mimi sadaka yangu ya fungu la 10, chumba kimoja inatosha. Basi Yesu akaingia akakaa kwenye chumba kimoja. Akaenda kwenye chumba chake kingine akasema, nyumba yangu nimejenga sasa, hure. Safi kabisa. Akalala. Usiku mapepo yakaja. Akatoka chumba kimoja akaingia cha pili. Anasikia tena anafuatiliwa, akaingia cha tatu, cha nne, cha tano. Baadaye akatoka nje. Sema sasa nitalalaje huku ndani leo? Baada ya kusumbuka namna hii, siku moja akakumbuka kwamba kile chumba kile mbona nilimpa Yesu kule. Akamwendea siku hiyo anasumbuliwa. Yesu! Akasikia sauti inamwambia, ulinipa chumba kimoja tu ukaniambia wewe unatawala vilivyobaki, na mimi ukanifungia kwenye chumba kimoja. Kwa hiyo natii amri yako. Akamwambia, huoni kama mimi napigwa namna hii kila? Akamwambia, labda ubadili mkataba, nipe nyumba yote yote, halafu mimi ndio nikwambie ukae wewe wapi. Watu wengi hawakubali hiyo. Wengi akipata hela anasema hapana, Mungu ya kwako ni fungu la 10 tu, hiyo hapo cut, basi mambo mengine tuachane. Sasa usiku ukaja siku hiyo, yule mtu akakubali, sawa sawa. Kwa hiyo nikae wapi? Akamwambia kile chumba ulichonipa kakae kule, wewe niachie kote tu, mimi si Yesu natawala. Kuna wimbo unasema mwacheni Yesu atawale tu. Nimeimba vibaya lakini umenielewa. Usiku ukafika, yule mtu akaja tena, wewe fungua hapa. Kwanza alipokaribia tu anasema fungua. Kitu cha kwanza cha kushangaza alikuta leo milango yote iko wazi. Usiku wa manane milango yote iko wazi, kuanzia wa nje vyumbani kote. Yesu akamwambia, wewe lala tu ndani, usiwe na wasiwasi.
Lala kabisa, milango yote acha wazi leo, hamna kufunga. Maana siku zingine alikuwa anafunga mpaka anaweka makochi anakandamizia mlango. Na wengine wameangaliana kana kwamba kochi huwa tunawekaga ndani. Wengine wanaweka chuma nondo, chuma fulani linapita pale kwenye mlango. Shetani ajaye akitaka kuja, ile chuma anapita tu kama mchezo tu. Lakini Yesu akiwepo, kakomeo kadogo tu, watu wakiangalia wanasema unafanya mchezo na maisha, unawaambia yuko Yehova Yawe, Mungu apigaye ngurumo. Siku hiyo akamwambia leo acha milango wazi, akawacha milango wazi. Alipokuja yule shetani akaona, sema jamaa, mbona leo ameacha milango wazi? Kakimbia nini? Wakati anakaribia akaona mtu ajae kwa staili yake, taratibu akawa anatoka kuangalia kuna nini. Wakati anatoka namna hii, shetani alipoona akajua, ayayayaya, Yesu mwenyewe leo yuko hapa. Akaona leo Yesu mwenyewe yuko mahali hapa. Na Yesu wala hakuongea naye kitu. Unajua ukishamtambua tu master, unachapa mwendo. Akaondoka mbio kuliko jeti. Asubuhi kwa kucha, Yesu anamuona yule mtu mwenye nyumba anatoka, anamwambia vipi leo? Akasema leo shwari kabisa, leo nimelala kwa amani. Ndio maana yake mtu akiisikia sauti yangu akifungua, nitaingia kwake, nitakaa pamoja naye, nitakula pamoja naye. Hiyo ndio maana yake. Lakini unaona gharama iliyomkosti yule mtu? Mwanzo alikuwa anampa Yesu kitu kidogo, anadhani anaweza kutawala vilivyobaki, huwezi kuvicontrol. Lakini alipomwachia Yesu kila kitu na maisha yake binafsi akamkabidhi Yesu, kama ulivyofanya, ndivyo muujiza wako unavyoonekana. Wazaliwa wa kwanza walitakiwa kufa katika Misri. Mungu alitoa maagizo yafuatayo. Haya maagizo ufunuo wake unashangaza sana. Aliwaambia hivi: tafuteni mwana kondoo, mwana kondoo achinjwe, damu yake katika nyumba unayokaa paka kwenye mlango. Mlango unakuwa na fimbo mbili na ya tatu juu. Paka hivi na huu upande wa pili na hivi. Unapaka nini? Damu ya mwana kondoo. Itakuwa auaye apitapo usiku wakati watu wamelala, akishaona ile damu imepakwa, hataingia kuua ndani mzaliwa wa kwanza katika nyumba hiyo. Atapita tu nje, ataondoka zake. Lakini nyumba atakapokuta hakuna, ataingia, ataua mzaliwa wa kwanza wa binadamu, mzaliwa wa kwanza wa mifugo. Ufunuo. Katika Agano la Kale aliwaambia wapake nguzo miimo ya mlango na ile ya juu. Katika Agano Jipya Yesu alipokuja iko hivi: zile nguzo mbili zilizosimama ziweke pamoja, ile nguzo ya juu iweke katikati. Badala ya kupaka, yeye mwenyewe akakaa pale kama vile ndio ile damu ya mwana kondoo. Anasema, tazama, anasimama mlangoni nabisha. Mlango upi?
Mlango upi? Sema kwa sauti.
Baba.
Msalaba. Ule msalaba tunaoita msalaba ni mlango ule ambao uliwaponya wazaliwa wa kwanza Agano la Kale kwa kupakwa damu ya kondoo mnyama. Katika Agano Jipya Yesu anaitwa ni mwana kondoo. Yohana anamtambua, anasema tazama mwana kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo mlango, zile nguzo ndefu zikawekwa pamoja hivi, ile nguzo ya juu ikawekwa katikati, bado unaitwa ni mlango lakini uliobomolewa. Yesu akatundikwa pale kwenye mlango na anasema tazama nasimama mlangoni, mtu akiisikia sauti yangu. This is powerful. This is powerful. Sema Bwana, nimeisikia sauti yako, nafungua mlango huo, naingia ndani, nawe fungua mlango huo, ingia ndani yangu, fanya kila kazi njema leo. Na nitakuthibitishia, tutasoma kwenye maandiko, utashangaa kwamba nabii huu ufunuo ameupata wapi. Ndio maana nikawaambia Mungu alinitokea kunieleza maneno haya ufunuo wiki hii. Wakati huu wa Yesu, kifo cha Yesu tunaita Pasaka, ni kweli? Wakati walipoambiwa wapake damu ya kondoo kwenye mlango, walisema hicho kitendo ndio kitakuwa Pasaka yenu. Agano la Kale. Baada na wakati wa Yesu naye tunaita Pasaka. Yesu amewekwa msalabani. In fact, sio msalabani, amewekwa mlangoni. Amesimama mlangoni. Anabisha. Yaani kila ukiangalia ile picha, Yesu amesimama mlangoni. Anabisha. Na leo nakuingiza mahali ambapo hutakuwa na hofu tena kwamba kuna mtu anakufuatafuata. Wala hutaota ndoto za watu ambao wanakuchinja au wanakupiga au wanakufanyia kitu fulani. Tusome ule mstari.
Sura ya 12 mstari wa 5.
Ndio.
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mme wa mwaka mmoja.
Ndio.
Mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14, tarehe 14 ya mwezi ule ule.
Ndio. Leo ni tarehe ngapi? Lazima upite leo, lazima uvuke leo. Rudia tena mstari huo. Rudia tena mstari wa 4 mpaka wa 6.
Nanyi na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watwae mwana-kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji kila mtu, ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo.
Ndio. Unajua ikoje hii? Iko hivi. Leo ukivuka katika jambo hili tutakalolifanya, kila mtu atakayeishi na wewe, hata awe mfanyakazi, hata awe mfanyakazi mdogo vipi, atafanikiwa katika maisha kwa sababu yako. Anaweza akafanikiwa sana kuliko hata ndugu wa damu moja na wewe. Lakini ndugu wa damu moja na wewe akitambua na yeye leo akajiunganisha katika jambo hili, na yeye pia anafanikiwa, na kila atakayekaa naye atafanikiwa pia. Endelea mbele pale. Anasema kwa kadri ya nini?
Ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwanakondoo.
Maana yake ni kwa kadri ya mlivyopata, yani mnavyofanikiwa kifedha. Sijui kama mmenielewa. Sadaka ya kukomboa damu ya ukoo ni kwa kadri ya unavyopata fedha. Kwa mfano, mtu anayepata labda 500,000 kwa mwezi hawezi kutoa sadaka sawa sawa na mtu anayepata 50,000 kwa mwezi. Ni kweli? Ndio maana yake neno hilo, kwa kadri ya Mungu anajua mahesabu hayo, hamuonei mtu. Endelea mbele, mstari wa 5.
Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila,
Hana ila.
mume wa mwaka mmoja.
Ndio.
Mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14
Ndio. Hata siku ya 14, siku ambayo leo Mungu anakuvusha wewe katika jambo moja zaidi lililobaki. Siku ya 14 ambayo leo ni tarehe 14. Endelea.
ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote, mkutano wa Israeli, watamchinja jioni.
Mstari wa ngapi huo?
Huo ni wa 6, tunaenda wa 12.
Twende sasa. Twende. Maana
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote wa nchi ya Misri, na wa mwanadamu na wa mnyama.
Ndio.
Nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Umeona? Atafanya hukumu juu ya miungu yote. Yaani wote katika damu yenu ya ukoo waliowahi kutumia ushirikina, uchawi, uganga wa aina yoyote ule wa kuua watu, Mungu atafanya hukumu leo tarehe 14. Hakutakuwa na uonevu tena katika maisha yako. Endelea mbele, mstari huo.
Mstari wa 21. Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu.
Kama ambavyo mimi naongea nanyi sasa, wanangu wa kiroho, ndivyo Musa alivyowaita wazee wa Israeli kwanza kuwaeleza, kwa sababu aliona kuanza kutoka kuambia wana wa Israeli tayari hawamsikilizi, kwa kuwa tayari wameona mambo mengi yanatokea. Kwa hiyo aliwachagua wachache akawaeleza. Soma, endelea.
Nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkachinje Pasaka.
Umeona neno Pasaka? Unaliona pale neno Pasaka?
Mstari wa 22. Nanyi twaeni tawi la hisopu mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli.
Ndio. Ndio.
Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hata mwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi.
Kwa kuwa Bwana Mpe Bwana utukufu. Haleluya. Endelea.
Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele.
Haleluya. Endelea.
Itakuwa hapo mtakapoifikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakapoushika utumishi huu.
Ndio.
Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, ni nini maana yake utumishi huu kwenu?
Ndio. Yaani maana yake Kwa nini unasema Mungu wa ngurumo apige Mungu apigaye ngurumo? Kwa nini? Kwa nini mama, hii ni nini? Mbona nakusikia miaka yote? Kwa nini baba unaongea hivyo? Ehe.
Mstari wa 27.
Endelea. Utamjibuje?
Ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu.
Ehe. Ehe. Ndio. Ndio.
Hao watu wakainama vichwa na kusujudia.
Yaani wale wazee Musa baada ya kumaliza kuambia hivyo, wakapokea lile neno, wakainamisha vichwa vyao kusujudu kwamba ndio tumelipokea jambo hilo. Endelea mbele.
Basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo hayo vile vile kama Bwana alivyowaamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya.
Ehe. Ndio.
Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi.
Farao mwenyewe alikuwa na mzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo Mungu alileta hilo jambo litapiga watu wengi, lakini alikuwa anamlenga nani?
Farao.
Farao. Na wananchi wajue pia kwamba yuko Mungu wa Waebrania kwa wakati huo. Endelea mbele.
Hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Mstari wa 30. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote.
Ehe. Farao aliondoka usiku ule ule baada ya mtoto wake kufa. Hapo ambapo adui yako atajua kile kitu kimoja kilichokuwa kimesalia akikutesa nacho. Sasa umemwambia Yesu, chukua nyumba yote, nipangie chumba cha kulala. Hey. Hapo sasa ndipo adui yako aliyekuwa akikuchokonoa kwa uchawi au nguvu za giza au kitu chochote kile, atagundua kila akijaribu haiendi, ataondoka usiku ule ule kukutafuta. Ndiyo maana yake neno hili, Farao akaondoka usiku. Ehe, soma yeye.
Mstari wa 30. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote.
Ehe.
Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu.
Ehe. Yaani karibu kila nyumba kulikuwa na mzaliwa wa kwanza, kila nyumba alikufa mtu. Kwa hiyo kulikuwa na kilio kikubwa nchi yote. Endelea.
Akawaita Musa na Haruni usiku.
Nani anawaita?
Farao.
Farao. Utashangaa ukiitwa na mtu fulani, wala utasema huyu mtu mimi yani sijawahi hata kuonana naye muda mrefu, analia kweli kweli kwa sauti ya unyonge namna hii, kama mtu afae. Endelea.
Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli.
Ehe, akasema nini? Sasa anatoa ruhusa sasa, ninyi na wana wa Israeli, endelea,
Na wana wa Israeli. Enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema.
kama mlivyosema.
Sema.
Haleluya. Endelea.
Mstari wa 32. Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema.
Kama mlivyosema, yani chochote kama mliongea nyinyi, mimi nimewapeni, lakini mimi Bwana mambo yenu na huyu Mungu wenu anaitwa Yehova kwa herufi kubwa, ambaye mimi simjui, asije akaniua mimi na watu wangu wote. Endelea pale mbele.
Twaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema.
Ehe.
Enendeni zenu mkanibariki mimi pia.
Rudia pale, hawajasikia vizuri. Enendeni.
Enendeni zenu mkanibariki mimi pia.
Ehe. Haya. Unaona? Hakuna mtu atakayewahi kushindana na mtu wa Mungu akashinda duniani. Wewe ni mtu wa Mungu.
Umetakaswa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Umetamkiwa matamko makubwa yenye ushindi na mamlaka. Hakuna mtu atakayepigana nawe akashinda. Ilikuwa hivyo kwao. Nyinyi mnakumbuka hata wakati wa Isaka tulisoma hapa, mnakumbuka? Mfalme Abimeleki alifanya nini?
Kama mapatano baada ya kushindwa.
Alitaka mapatano baada ya kushindwa, akamwendea akalala kwake kabisa usiku wote. Yaani akajikabidhi chini ya mamlaka ya Mungu, akatiwa nguvuni kwa usiku mmoja. Mnakumbuka habari hiyo? Leo angalia, tumesoma hapa sasa hivi. Farao aliyesema mimi ni Farao, Mungu naye akasema mimi ni Yehova, jina ambalo halijulikani. Unajua mtu anapojitambulisha kwa jina usilolijua inashangaza, inaogopesha. Mimi ni Yehova kwa herufi kubwa zote. Farao anakiri mwenyewe, anasema enendeni, hapa mwishoni, enendeni zenu
Enendeni zenu mkanibariki na mimi pia.
mkanibariki mimi pia.
Mimi pia.
Yaani katika kwenda kwenu huko jamani, mjue kuna mtu anaitwa Farao ambaye Mungu wenu kaua mtoto wake wa kwanza. Angalau mniseme vizuri kwa huyo Mungu wenu anaitwa Yehova. Yaani anisamee kidogo, aniachilie na mimi kidogo nipumue. Ndivyo hivyo watakavyokutafuta wewe, wakisema huyo Mungu wako unayemuita sijui ngurumo ngurumo Mungu ngurumo nini sijui ngurumo ngurumo, yani maana hata hawajui waseme ngurumo nini, maana wanaishia tu ngurumo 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 tu ngurumo tu, kila saa ngurumo. Watakwambia kamwambie huyo Mungu wako anibariki na mimi pia, lakini vitu vyako chukua. Malizia mstari wa 33, italeta raha zaidi.
Mstari wa 33. Wamisri nao wakawahimiza watu
Wamisri sasa, mfalme ameshaongea amemaliza. Sasa wana wa Misri wenye nchi nao wanawahimiza watu, wanasemaje?
kuwatoa katika nchi kwa haraka.
Kuwatoa
Katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote.
Huyu Mungu wao huyu atatumaliza sisi wote, acha waondoke hao watu. Sasa angalia watu wa wana wa Israeli, imekuwa raha kwao. Kuna vitu hata ilikuwa waondoke kama wakimbizi, lakini wamevikumbuka. Hebu angalia demo tu kidogo hapa, mstari wa 30. Watu wakauchukua unga wa mikate yao kabla, yani wamekumbuka na unga pia. Wanachukua kila kitu, utasoma mwenyewe kwa wakati wako. Ndivyo wewe sasa utakapoachiliwa baraka hii moja, utakumbuka kuwa niliachaga na kitu changu cha thamani mahali fulani, walikuwa wamenidhulumu, wamechukua, lakini Bwana amenipa. Walitoa sadaka ya nini? Kwa ajili ya kifo kile Bwana alicho ruhusu kikapita. Walitoa sadaka ya nini? Mwana kondoo. Katika Agano Jipya mwana kondoo ni nani? Ni Yesu Kristo. Kimsingi wote tumekombolewa kutokana na laana zote, lakini kuna kitu kinaitwa activation, yani kutambua ile baraka. Mlango unaweza kuwa wazi, lakini usipoufikia ukashika kitasa na kufungua hivi, utaonekana kwa mtu apitaye kama mlango uliofungwa. Ndio maana nikawaambia upendo wa Mungu hauna gharama, lakini yani ni bure kwake apokea, lakini baraka za Mungu zina gharama. Kila mtu alitoa sadaka ya mwana kondoo kwa ajili ya ukombozi dhidi ya damu ya ukoo Misri.
kwa wakati ule. Leo hii kama Mungu aishivyo ambaye amenituma, kila mtu mahali hapa utatoa sadaka maalum kwa ajili ya kichwa chako ili shetani aachilie kitu kimoja kilichosalia katika maisha yako. Chochote kile ambacho wewe unajua kabisa bado ameshikilia, ni sharti ataachilia. Utatoa sadaka ya mwana kondoo, na sio sisemi ukalete kondoo. Kondoo kwenye Agano la Kale ni mfano, kwa Agano Jipya hatusemi ukalete kondoo. Utatoa sadaka inayoitwa sadaka ya mwana kondoo. Lakini unajua sadaka ya mwana kondoo kwa ajili ya ukombozi dhidi ya damu ya ukoo. Sadaka hii ndiyo itakayo huisha ile mamlaka ambayo Yesu amekupa siku ya leo tarehe 14. Katika siku ya 14 ya mwezi huu, Mungu anaenda kukusimamishia ushindi mkubwa dhidi ya jambo moja lililosalia ambalo kila mara unaliona mbele yako kuwa ni tatizo na limekuwepo muda wote. Na najua kwamba kwa sababu leo ni siku ya tarehe 14, siku ya 14 ya mwezi huu ndio siku ya neno hili ambalo limekuja kwako. Na kwa mamlaka aliyonipa Yesu kama nabii, utakapotoka baada ya hapo utashuhudia mambo makubwa yakitokea. Kuna vitu ambavyo utakuta umeletewa na umeachiwa, umewekewa na hujui nani kaweka, kwa maana ya kuwa ndo amerudisha hivyo. Ametupa labda shambani kwako, labda ametupa dukani kwako, amesema hiki nilikichukua kwa huyu mtu sikitaki, amerudisha. Wale waliokuwa wanashikilia vitu vyako isivyo sahihi, hata inaweza ikawa ni document fulani, mtu ameng'ang'ania hataki kukupa document zako, jibu limeshatoka leo. Haleluya! Jibu limetoka leo kwamba kwa sababu ya ile damu ya mwana kondoo kila kitu chako kimeachiliwa, umekuwa huru. Nyanyua mikono yako juu sasa. Wakati natamka maneno haya, nataka kila mtu uwe unamshukuru Mungu kwa ajili ya kwamba leo amekuwezesha kuishi katika siku ambayo, siku ya 14 ya mwezi, ambayo kulingana na neno la Mungu kinabii imekuwa ndio siku ya dhabihu hiyo ya mwana kondoo kwa ajili ya ukombozi wa damu ya ukoo. Utashangaa hata magonjwa ambayo yalikuwa yanakufuatilia mara kwa mara, kwa sababu labda alikuwa nao bibi, akaja nao, akawa nao fulani, akawa nao shangazi, akawa nao, na wewe ukawa na kitu kama hicho. Utashangaa baada ya sadaka ya mwana kondoo kila kitu kwa maagizo haya ya kinabii kikawa kimeanguka chini, kimekuacha. Natamka hivi sasa ya kuwa neno hili ni imara, ni hai, ni halali, linaanza utekelezaji wake kuanzia sasa. Utaanza kuona baraka hizi za Bwana katika utii wa moyo wako, sawa sawa na neno hili ya kwamba damu ile utakayoipaka ya sadaka yako ya mwana kondoo utakayoiweka madhabahuni ni damu inayokukomboa kutoka katika vifo au kifo cha biashara, kifo cha kazi yako, kifo cha familia, kifo cha maisha yako binafsi, au kifo cha aina yoyote ile, au ukame wa namna fulani, kifo cha uchumi inawezekana. Katika jina la Yesu Kristo natamka hivi sasa kuactivate kwa sadaka yako baraka ya Mungu inayokuja kufuatana na sadaka hiyo ya mwana kondoo.
Hivi sasa naachilia baraka hiyo ianze kushuka juu yako hivi sasa katika jina la Yesu Kristo. Hivi sasa kwa kila familia, kwa kila mtu mahali hapa, kwa kila kichwa mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, pokea ishara hiyo kubwa ambayo naiona hivi sasa kutoka kwa Roho Mtakatifu ikishuka juu yako, juu ya mikono yako, juu ya vidole vya mikono yako, ikitiririka hata katika mwili wote. Hata kama kuna mtu alichukuliwa katika kifo kwa njia yoyote ile, jambo hili litakuwa wazi kwa sababu ya sadaka ambayo unaenda kuiweka mbele za Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, na kutamkia ushindi, ushindi katika yote yaliyokuwa yamesalia katika muujiza huu uliokuwa umesalia. Pokea hivi sasa. Pokea hivi sasa katika jina la Yesu. Na sasa nasema ya kuwa malaika wa Bwana wataanza kutekeleza jambo hili kuanzia tarehe ya leo katika kila kichwa kilichopo mahali hapa. Imekuwa kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Unashuka, shuka, unashuka. Utukufu wa Bwana unashuka. Watu wake wakimwomba Mungu, utukufu wa Bwana unashuka, unashuka, shuka. Paza sauti yako, imba. Utukufu wa Bwana. Kwa wale ambao hawajasikia, narudia tena. Namba 4 katika Biblia maana yake ni namba ya nuru, nuru, light, nuru. Ndio maana Mungu aliwaambia katika siku ya 14, maana ya moja, maana yake alimaanisha moja ni kichwa kwa maana ya kila mtu na nafsi yake. 4 ni namba ya nuru. Yaani siku zako za nuru zinakuja baada ya mwana kondoo kupakwa damu yake katika mlango. Siku za nuru, siku ambazo hakutakuwa na kivuli cha giza. Na hiyo ni kuanzia sasa ulipopokea neno hili. Imekuwa ni siku ya utukufu mkubwa sana, siku iliyojaa mwangaza. Namshukuru Mungu kwamba nimeweza kuwakilisha neno alilonipa na ujumbe na ufunuo wa ajabu alionipa uliojaa mafunuo na unabii unaoweza kukuvusha katika level mpya. Sema nimevuka. Hallelujah.